Dhidi ya Mtibwa Sugar na kuondoka na ushindi wa 2-0. Habari yako brother?
Safi safi.
Leo hii nyumba inaonekana nyepesi leo.
Yaani nyumba imeonekana nyepesi, hii ni nyumba ya matokeo. Yaani unapoiona nyumba hii ujue matokeo na lazima yapatikanike uwanjani.
Ubunifu wa aina gani ambao wewe umeufanya huu ambao watu wengi hawajui?
Huu ni ubunifu ambao yani kwamba ni designer, ni mtu ambaye kama anatengeneza ramani fulani hivi, lakini ni mjengo ambao unamaanisha kitu.
Ujengo ajili ya Yanga Afrika.
Huu mjengo kwa ajili ya Yanga Afrika.
Kwa moyoni.
Ya namna hiyo.
Naipenda sana Yanga Afrika.
Vibaya mno. Yaani hapa tunasubiria kituo kinachofuata.
Sasa hii inafanana na nini? Na ile makao makuu ya Yanga Afrika kama vipi?
Hapana, hii ni nyumba kwa ajili ya wachezaji, hostel za wachezaji tu. Yaani hapa ninapomzungumzia hapa nyumba hii ya mtu mmoja katikati leo amesumbua sana, Ali Aucho. Hata ukiangalia vizuri kuna sehemu hapo utamuona Ali Aucho yupo kwenye iko kijumba.
Ramani hii ilitoa wapi?
Ramani hii bwana nimeitolea maeneo ya Dar es Salaam.
Nyumba gani hiyo ndugu yangu mpaka umetoa na kitu kama hichi?
Nyumba za maeneo ya pale Mbezi. Kuna nyumba kali kabisa niliiona maeneo yale. Nikabidi nikae niangalie, nikaipiga picha, nikabidi ni design hivi.
Bora uicholee.
Nikaamua bora niicholee kama unavyoiona hapa.
Hii Yanga Afrika msimu huu ina reflect kabisa na ubunifu ambao umefanya wewe.
Ya, kila mtu anakuja na design yake kwa sababu mimi designer ndio nimekuja na mambo yangu hapa. Na leo naondoka na ushindi, naondoka nimevimba. Tunahitaji ulinzi sasa washabiki wa Yanga, maana tunavamiwa vamiwa sana na ndugu zetu wajiita Makolo sijui.
Wewe mkazi wa wapi hapa?
Mimi ni mkazi wa Kilombero, kiwanda cha Kilombero, Kilombero Sugar Company Limited.
Uliandaa kwa muda gani nyumba?
Hii nyumba nimeandaa kwa miezi mitatu. Kwa ajili ya tukio hili tu.
Yaani kwa ajili ya mechi ya Yanga tu.
Yaani kwa ajili ya mechi za Yanga tu.
Yanga akija tunayo upo hapa.
Yaani Yanga akija na mimi nipo.
Lakini wewe ulichelewa kuingia uwanjani.
Mimi nimechelewa kuingia kutokana na sehemu ninakotokea ni mbali sana. Natokea Kilombero, yaani kuna kilomita sikosei kama 200 300 hivi mpaka nafika hapa.
Ni lazima bora uje tu na Yanga yako.
Nikaona bora nije nisafiri, nije nione timu yangu inavyocheza vizuri siku ya leo. Yaani sisi ukisikia Yanga Afrika maana yake wabishi kufa, maninja. Sio usizungumzie Yanga yani ukajua Yanga ile ya miaka ile, hii Yanga mpya, mambo mapya, kombe jipya, na ndio maana tunalitafuta kwa nguvu na pesa zipo.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Leo kuangusha leo.
Haijaniangusha baba, tunazidi kuchana mbele tu. Yaani hapa tunasubiria kituo kinachofuata. Yaani hapa wewe angalia maajabu yaliyotokea leo. Yaani mvua imenyesha kote hapa katikati hapa, mvua haijanyesha, mvua imenyesha sehemu zingine tu. Ndio tumekuja kuonyesha kama sisi ni wakubwa, tulizaliwa mwaka 1935.
Wewe usiniambie kama mvua umeizuia mvua leo.
Sisi balaa. 35 balaa. Sisi tunatisha. Wewe kuna wenzetu walikuja hapa, mvua ilinyesha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini sisi leo hii umeona maajabu tuliyoonyesha.
Leo nashukuru Mungu, matokeo ni tofauti, nyumba ndio ina nzito.
Hakuna nyumba kuiona nzito, nyumba hii siwezi kuiona nzito kutokana na nani? Yaani kwamba ndo matokeo yaliyotokea yananifurahisha kila mechi. Yaani hata lolote litakalotokea uwanjani mimi nalipokea hivyo hivyo.
Ujumbe wao kwa wana Yanga?
Ujumbe wangu kwa wana Yanga, saa hizi tukajiandikishe, kila mwana Yanga apate kadi ili tusongeshe chama letu lizidi kufika mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.